Nilijua kwamba huu wakati utafika, kwa sababu mimi kama mtumishi wa Mungu, yapo mambo ambayo nilikuwa nikiyaona katika ulimwengu wa roho, na niliamini kwamba mambo hayo lazima yatakusukuma uje mpaka mahali hapa.
Mchungaji, nimehangaika sana kukutafuta, nimehangaika sana huku kukuulizia. Nimefika hapa, nina shida sana, nataka kutubu mchungaji, mambo yamenielemea, yamenifika hapa. Yesu wako nimemwamini. Yesu wako hana mahangaiko, hana mateso, hana manyanyaso. Niko tayari kumpokea mchungaji.
Kwa sababu umeamua mwenyewe kwa kinywa chako kukiri ya kwamba unataka kupokea wokovu. Hilo halina shaka, kwa sababu hata Naaman alipogundua ya kwamba amekosea, alivyoenda kutafuta uponyaji kwa Elisha, baadaye akatambua ya kwamba pengine maneno ya mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa sahihi, akaamua kwenda kuchova vidole vyake katika mto Yordani, aliupokea uponyaji. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba haujachelewa.
Asante sana mchungaji, niko tayari kutubu kabisa. Nimekuja kwako, nataka unisaidie, nataka kuokoka, nataka kuyakabidhi maisha yangu kwa Mungu, kwa Yesu wako huyo ambaye ndiye wa kweli. Sasa namwamini, namwamini Baba.
Kuna sehemu nilikuwa naelekea, lakini kwa sasa nitagaili tuongozane moja kwa moja ni nyumbani kwako, tufanye kile kinachotakiwa ili kusudi wewe uweze kupokea wokovu.
Kama utaweza kunisaidia kabisa, mimi nakuahidi mchungaji, nitakuwa na sali kila Jumapili na sadaka mimi nitatoa sana. Kama hata zamu za kufagia utanipangia mchungaji.
Oh, jambo jema. Ninasikia upako unakuja kwa kasi, kwa sababu naona Roho wa Mungu kabisa ananishuhudia kwamba umeamua kumpokea Yesu. Kwa sababu hiyo naona hapana shaka lolote. Tusiwe na mambo mengi. Mimi nadhani tuondoke ili nipate nafasi ya kwenda kwenye mambo mengine.
Nashukuru sana.
Ubarikiwe sana. Naomba tuongoze. Sasa kwa sababu umekwisha kuamua kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi kunayo mambo ambayo nayaona uliyoyapokea wakati ukiwa katika harakati za utafutaji. Hivyo hayo mambo yatakuwa ni kikwazo kikubwa sana kwenye safari ya wokovu. Nitakuomba kwa sababu umeamua kutoka moyoni, si kwa kulazimishwa, basi uyalete hapa ili tuweze kuyaharibu katika jina la Bwana, kisha uianze safari yako ya wokovu ukiwa huru kabisa.
Yani mchungaji, yani niko tayari mimi mpaka kufikia kukufata, nimeshanyanyasika mno. Namwamini sasa Yesu wa kwako ndiye wa kweli. Umesema nifate?
Yes, nendo lete ili tuweze kuyaharibu kabisa. Yeah. Leta fanya haraka, ujue shetani huwa anaweka kikwazo moyoni, unakuwa unaona ni kama jambo gumu sana, lakini kwa Bwana Biblia inasema yale wasioyaweza wanadamu kwa Mungu yote yanawezekana.
Sawa, Acha nilete.
Fanya haraka. Oh, haleluya! Asante Yesu, asante Yesu.
Serious? Action.
Unajua nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Mimi kipindi niko Pemba walikuwa wananipigia simu nikajua masiala. Wewe mtoto wa kike, hizi tabia za kuingia saa 5 nyumbani zimeanza lini? Na nataka uniambie ulikuwa wapi jana mpaka unafika saa 5 usiku. Na mimi nilivyokuwa mnoko nikakaa getini na lungu, nikasema nakusubiri tu ukiingia na wewe. Sema bahati mbaya nikasinzia nikakukuta upo ndani. Sasa nataka uniambie ulikuwa wapi jana?
Kwani wewe ni balozi wa nyumba yetu?
Ha?
Mimi na wewe ni mtu na ndugu yake, yaani ni mtu na kakake tu basi. Mambo ya kufuatiliana kaka, naomba hayo mambo ukome. Mimi nikiingia saa 5 uingia saa 6. Ah, na mtu anayekuzuia. Fika hadi saa 11.
Ha?
Wewe uko uliko, nani anakupangiaga? Kwani hakuna mtu amekulazimisha kuja nyumbani mapema? Kaka, naomba tuheshimiane, sawa? Ulikokuwa kama unaona hapa nyumbani panakutosha, naomba urudi ulikokuwa. Sawa mama kunipangia timu ije mapema, yaani hicho kitu sahau. Nishajipangia mimi kuja saa 5. Ukionaje nawe unga saa 6. Sawa? Mimi naomba tuishi tu hivi. Tusije tukagombana bure kuzozana.
Yes, si nzuri sana. Kama vile sasa script. Ah, mmenikosha. Sikia. Nataka mcheze zaidi yao. Sawa. Hii scene imeisha, tena nikambini.
Ngumu kumeza.
Mchungaji, kama nilivyokufuata kwako na kukwambia kwamba nataka kuokoka, tena huyu huyu kwa kinywa changu natamka tena sitaki kuokoka, toka kwangu.
Kuna shida gani mpaka inafikia hatua hiyo ya kubadilika?
Mchungaji, yaonee huruma maisha yangu basi, ondoka.
Sawa, mimi si kwamba nang'ang'ania kwako, lakini nataka nikwambie yale ambayo unayaona yanayokutisha katika maisha yako, kwa sababu hakuna kitu nisichokiona. Hayo mambo unayoyaona yanayokutishia ni kizuizi cha wewe usiupate wokovu. Acha hofu ndani ya moyo. Shetani hawezi kumwachia mtu rahisi.
Baba, kuwa na huruma basi na maisha yangu. Wewe si mchungaji wewe. Ondoka basi, aone huruma maisha yangu baba, nakuomba basi, aondoka basi, aondoka sasa.
Unakubali niondoke na huyu Yesu niliyokuletea kwenye maisha yako?
Nenda naye, nenda naye.
Sawa. Lakini kuna wakati utanikumbuka.
Ngumu kumeza, SHUBIRI, SHUBIRI, SHUBIRI. Ngumu kumeza,
Maisha kuwa ngumu kama nisipofanya wanavyotaka wataniua. Sawa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail.
Halo.
Halo.
Dada.
Mdogo wangu.
Dada.
Ni nini mdogo wangu?
Naumwa sana dada. Naumwa. Nakuomba uje nyumbani mara moja. Njoo unisaidie dada. Naumwa sana. Msaada wangu ni wewe.
Mdogo wangu, mimi sipo nyumbani, nimesafiri.
Umesafiri tena dada?
Nimesafiri mdogo wangu, nimekuja kwenye tuzo za vijora. Mashindano yanafanyika huku Morogoro.
Lakini akijaribika kitu dada, nakuomba basi hata upande ndege basi dada. Njoo tu, rudi mara moja. Mdogo wako na shida. Hakuna mwingine wa kunisaidia dada.
Sawa mdogo wangu, ngoja niangalie kama kuna ndege ya muda huu.
Okay, sawa, sawa dada, sawa.
Sawa.
Sawa, nakusubiri. Naomba uwahi. Panda tu hata ndege dada, wahi.
Usijali, nafika mdogo wangu.
Sawa.
Ngumu kumeza.
Mara kadhaa naombea mkalie script zenu na mtaki kuelewa. Sasa ni sini yenu inafuata. Uone mfanye upumbavu tena. Namshukuru Mungu, Step ina vifaa vyake inajiweza. Yaani ingelikuwa ni kumlipa mtu aje atufanyie kazi. Kwa huu upumbavu unaoendelea, haki ya Mungu tusingetoboa.
Ngumu kumeza.
11. Kawai dada. Mbona hafiki? Ngoja.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Dada, mbona upatikani da?
Tafadhali mwachie.
Dada, simu umefanyaje tena? Dada.
Halo?
Mbona unakata? Ngoja nikupigie.
Bonyeza 1 kupata mkopo kutoka
Salio tena limeishaje tena salio sasa hivi?
Ngumu kumeza, eh. SHUBIRI, SHUBIRI, SHUBIRI. Ngumu kumeza, eh.
Mwalimu, mbona kama vile wamenuna?
Action. Ah. Dead. Hello.
Manumba.
Naam.
Paka amefariki.
Kafa? Ah.
Oi, nani amekufa?
Mkurugenzi kafa.
Ah.
Wewe ndio umemuua. Sasa kama amekufa, movie inaendelea kweli au na yenyewe imekufa?
Maisha yangu kiza nene, mwanga na utafuta siuoni, maumivu naumia moyoni, asubuhi mpaka jioni. Furaha yangu ile ya zamani sasa imegeuka SHUBIRI. Pesa magari sasa vyote ninavyo, ila amani ya moyo sioni. Maskini niliutamani utajiri, nikatumia njia za asili, asa leo ninaumiza akili, asali imegeuka SHUBIRI. SHUBIRI, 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 SHUBIRI,